Kabla tujaingia kwenye somo letu, tunawakumbushia wana NK kuwa tuna project hapa inaendelea. Project imeshaisha. Inafanya kazi gani? Ina uwezo wa kuchukua maneno ya Kiswahili kutoka katika video au audio yoyote unayojua, maana yake bongo movie, sijui nini, chochote kile. Kivipi? Kwa mfano mimi nitachukua ile faili.
Nawapenda. Mnaonichukia kwa sababu ya shetani,
Kwa mfano mimi nataka haya maneno ambayo dada anazungumza. Mwambie right click, copy the path. Hii ni audio tumeibadilisha, ilikuwa ni video. Of course unaweza kuchukua ima video ima audio kawaida. Mwambie bandika, ukimwambia tayari, chagua lugha usisahau, chagua lugha usisahau, andika hiki ni Kiswahili, nitamwambia ni Kiswahili. Mwambie tayari, atakwambia subiri kidogo. Na anachokifanya na kuonyeshia sasa hivi anafanya kitu kinaitwa splitting job. Nini splitting? Kamaliza, sasa hivi anafanya getting text. Kazi ikiisha atakwambia hapa, ukujua atakwambia done. Subiri tuangalie. Splitting ndo nini? Maana yake audio uliyompa ni kubwa, kwa hiyo ilibidi aigawe mafungu ili isitokee error wakati wa utekelezaji. Kwa ndio inaitwa splitting, maana yake ni kuikata audio, anaikata vipande vipande. Yaani maana yake hii program audio kwake ni kama unavyoona maneno, unaweza kuyakata unavyotaka. Kanaambia ya mwanzo done, ila wewe subiri mpaka uje imeandikwa huku, mpaka uone huku imeandikwa done. Kwa hiyo inamaanisha hivi, kipande cha mwanzo kashakipata maneno yake, anatafuta kipande cha pili. Kaigawa, ilikuwa ni wepesi kupata maneno. Anakuambia job done, maana yake kamaliza. Ukija hapa ukamwambia ukaiplay video,
nami pia nawapenda jamani. Mimi sichukii mtu, mimi ni muongeaji na sina chuki. Jamani, leo nimekuja kuwakumbusha.
umeona maneno yote aliyozungumza haya hapa. Program inakuja, isubirie. Twende kwenye somo letu. Pia ina uwezo wa kuchukua maneno ya Kiarabu, Kiingereza na lugha zingine. Pia ina uwezo wa kufasiri kama ulivyoona hapo. Twende kwenye somo letu. Somo letu ni nini? Tunataka tufanye hivi. Somo letu ni nataka nipangilie kompyuta. Ndio nini? Angalia kwa mfano hapa kwenye hii desktop. Mimi nimeweka mafaili hapa, nimepaste paste. Utakuta kuna Word, kuna mafolder, kuna movie, kuna vitu kibao. Mimi nataka haya mafaili niyapangilie automatically kwa kupitia code. Yaani nikibonyeza tu pop up, kila kitu kiende sehemu yake. Maana yake mafaili ya Word yaingie sehemu ya Word, mafaili ya kama hii Notepad yaingie kwenye Notepad, mafaili ya sauti yawe kwenye sauti, video ziwe kwenye sauti. Yaani kila kitu kiwe sehemu yake. Njoo tuangalie. Mwanzo wa kodi tutasoma kwanza kitu kinaitwa scanning. Ndio nini? Nataka nipitie kwenye folder nijue hili folder ndani kuna mafaili gani. Faida yake ni nini? Kuna kipindi unatembelea ofisi za watu unakuta mafaili yamejazana kibao, ima kwenye desktop ima kwenye nini. Inafika kipindi anaambiwa lete barua fulani, anashindwa kuipata, kichwa kinamuuma kwa sababu mafaili yako mengi yanamchanganya. Kwa nini usitengeneze program? Wewe sasa hivi ni programmer, tengeneza program wauzie watu ambao wapo maofisini. Mtu akifungua hiyo program, akisearch kwenye folder fulani, inampa faili ambalo analihitaji ndani ya sekunde. Simple. Je, tutengeneze hii program. Lakini pia ujifunze namna gani unaweza kupitia kwenye faili moja moja. Zile antivirus zinapitia faili moja moja, zinapitia vipi? Njoo tuangalie. Nitamwambia import mafolder ambayo tutatumia hapa au library module ambazo tutazitumia hapa ni mbili tu, sio nyingi, za kawaida. Tuna OS na tuna library inaitwa Shuttle. Hii Shuttle ina vitu vingi sana humu ndani. Shuttle inakuruhusu kucopy, kwa maana unaweza kutengeneza program ya ile super copy ile. Unaweza kuitengeneza mwenyewe hapa. Cha mwanzo ni nini? Hapa tunataka tutengeneze program kwanza ya kujua hapa tulipo tuna vitu vingi, tuna vitu gani hapa tuliposimama. Nataka nitengeneze program hapa nilipo. Hapa wewe una njia mbili za kutengeneza program. Unaweza kutengeneza program inafanya kazi kwenye folder ambalo ile program ipo, na unaweza kutengeneza program inafanya kazi kwa kuipa link kwenye folder husika ambalo wewe unahitaji. Tutaangalia zote unawezaje. Tuanze na kwenye sehemu ambayo tulipo, kwa sababu hiyo kwenye link ambayo unahitaji ni simple. Nataka hapa nilipo, nataka nione hapa sasa hivi niko wapi. Ndio nini? Yaani program yangu hapa nilipofungua iko wapi, nataka niangalie. Kuipata path ya sehemu ulipo, utaandika kodi ya os dot nini. Hata tuingize sehemu hii, tuandike nini? Tuite tulipo. Nitamwambia tulipo sasa, tulipo. Kwa nitamwambia sasa os dot nini. Kuna kitu kinaitwa dot path, kisha dot dirname, andika dot dirname. Tumaliza. Fungua hilo bano. Humu ndani andika tena os dot path dot real path. Kuna kitu kinaitwa real path, maana yake real path ambayo mimi nipo. Hapo ulipofika tunataka tuone tulipokuwepo hapa. Simple, andika hivi. Kisha andika file dash dash, kisha andika file, kisha dash dash tena. Hapa sasa hivi tunatarajia tukiprint hii program ituambie hapa tulipo tuko wapi. Hivi njoo tumwambie print nini? Tuprintie hii tulipo. Tutaambia run. Hii program inaitwa Ni nk ni python nk.py run. Utakuta katuambia sasa hivi upo kwenye folder linaitwa Python, lipo kwenye disk document na lipo na hapa ndo tulipo sisi. Hii folder linaitwa Python, umeliona? Na ile of course lipo kwenye document. Ukija huku kwenye tulipo, ipo kwenye, utaona hapa kuna document namba kibao disk D. Kwa hata hapo ukija utakuta amekuandikia document ni disk D, ni namba kibao, kisha kuna nini. Okay, tumepata hiyo. Nini tunataka sasa hivi? Tunataka sasa hivi atuoneshe vitu vilivyokuwepo katika ile folder. Tunafanyaje? Simple. Mwambie tengeneza loop, itakuwa ni for nini? Kila faili, kwa hapa mimi nitaita faili in nini? Kuna kitu kinaitwa list nini, inaitwa os dot list dir. Kuna kitu kinaitwa os dot nini list dir. Njoo hapa mpe path husika, iko wapi? Niyo ya tulipo. Nataka hii path hii. Anionyeshe humu ndani vitu ambavyo vipo. Nikimwambia sasa hivi ya print nini faili, atafanyaje sasa hivi? Atatuonyeshea mafaili yote ambayo yako ndani ya hii sehemu. Njoo run python run. Utakuta katuonyeshea mafaili yote ambayo yako hapo, umeona? Ambayo haya ndio yako hapo, of course fungua. Haya, umeona? Umeona? Umeona kuna wavu 1, wavu 2, wavu 3 ziko hapa, zote ziko hapa. Hii inamaanisha nini? Umeweza kuscan. Kwa maana yake una uwezo wa kwa maana yake una uwezo wa kusearch kitu fulani. Kwa mfano, nataka ni search neno picha. Kama ipo ni print here. Nitamwambiaje? Umesoma hilo somo, si ndio? Kwa utaambia if nini? Picha ipo hili neno in nini? Faili. Nini cha kufanya? Mwambia tu print here, print nini? Print hiyo faili. Ndio tuangalia tu print picha. Run. Utakuta ka print kuna faili inaitwa picha liko moja tu, umeona? Liko moja. Okay. Tumwambie hivi atuprintie mafaili yote ambayo ni sauti. Mafaili yote ambayo nini? Ni sauti. Hapa tutatumia kodi nyingine nyepesi ya kujua extension nini. Unaweza ukatumia hiyo dot wav simple, na unaweza kumwambia if faili dot ends with, end with, maana yake inaishia na nini? Weka unachokitaka. Mimi nitamwambia dot wav na dot mp3. Kwa mafaili yote ya dot mp3 atakuwa. Sio lazima uweke dot, unaweza kaandika wav katika mp3, ila inawezekana kuwa mtu kaandika, kwa sababu yeye anaangalia mwisho, kwa unaweza kaandika hivyo kawaida, imetosha. Faili lingine la audio ni nini? Tuna faili la audio kwa hapa, mimi nazo hizo tu kwa sababu mengine yao ni ya simu ambayo sio muhimu sana. Njoo tuangalie. Kuna hii inaitakiwa hapa tu. Tumetoa ile, lakini pia hapa kuna mabano, weka bano lingine, weka mabano mawili kwa nini, ongeza bano lingine, hizo ambazo umempa zote anazichukua kwa wakati mmoja, ni kama list. Njoo tuiangalie, nitaambia run. Utakuta kaniprintia mafaili yote ambayo ni sauti. Kuna audio AR, sijui nini, umeona? Zote ni wav. Na kama kungelikuwa na MP3, MP3 hapa, kwa sababu tumemwambia angalie kati ya MP3 na wav. Upo? Okay. Mpaka hapo tumemaliza somo la kuscan. Nataka tufanye nini sasa hivi? Nataka tupangilie. Tumwambie mafaili yote ambayo ni MP3 ayaweke kwenye folder, mafaili yote ambayo ni ya Word ayaweke kwenye nini? Kwenye folder lake. Njoo tuangalie hii. Tutafanya check up kwanza ya nini? Tutaingiza if. Angalie katika sehemu tuliyopo kama kuna folder fulani, kama alipo alitengeneze, kama alipo achukue hayo mafaili aingize kwenye folder. Tunataka tengeneze kila faili tuliwekee folder lake. Kwa maana sasa hivi tumefika level ya nini? Organizer. Ama kujua idadi, maana yake hapa tutaprint nini? Utaprint hiyo faili, unaweza ukawekea x nyingine pale ambayo itachukua nini? Kuna ile code inaitwa sijui nini, jina gumu, ambayo inakuhusu kuchukua value ya integer katika mzunguko wa loop. Upo? Kwa unaweza ukachukua hiyo au ukatengeneza hapa loop kawaida ukahesabu mafaili ambayo yanahusu nini hii WAV yako mangapi. Kwa maana unaweza kujua mafaili ya Word yako mangapi, mafaili ya nini yako. Wewe andika tu hapa extension ya faili husika au andika jina la mwisho wa jina hilo faili husika. Kwa hiyo sio kazi yetu, twende kwenye kazi nyingine sasa. Nataka sasa tuanze upangiliaji. Tumwambie mafaili yote haya sauti ayaweke sehemu moja. Can we do that? Njoo tuangalie. Itakusaidia hii pia unapotengeneza program unaweza kufungua mafolder na vitu mbalimbali. Kwa kwanza nataka tutafute folder ambalo tunataka tuweke ndani yake data. Tuliangalia ilipo, tutaambia if nini? Os dot dot nini? Path dot exist.
Kuna kitu kinaitwa exist, maana yake hiyo path ipo. Kama ipo, hapa tunamwambia kama ipo. Ila hapa tukimwambia kama ipo inamaanisha asifanye kitu, atengeneze anachokitaka. Hapa tumpatie vizuri, tumwambie kama haipo. Hapa tuambia if not. Unaweza kutumia njia zote, tutumia hiyo, baadaye tutakuja kutumia njia ya pili. Kama hilo faili lipo, faili gani? Mpe jina la faili ambalo unalihitaji. Nataka faili inaitwa labda nini? Audio. Kama lipo atafanya kadha. Kama halipo afanye nini? Andike, kuna kitu kinaitwa os.mkdir. Mkdir maana yake tengeneza direction, maana tengeneza directory, tengeneza folder jipya. Ni kodi ambayo inatumika kutengenezea mafolder. Tumeisoma katika C, si ndio? Na hapa kwenye Python tunaitumia ipo. Kutengeneza folder. Mpe nini? Mpe jina la folder ambayo unalitaka. Nataka jina linaitwa audio. Kwa maana kama hilo audio alipo. Maana kama alipo else, unaweza kumwambia else au unaweza kaendelea na kozi na kazi nyingine, maana na kazi zako. Yaani vizuri kumwambia else kwa sababu else unafunga, kwa sababu kama hujamwambia else ukaendelea kuandika, maana yake inamaanisha kodi inaendelea kurun. Kwa maana inawezekana kuna kodi itaraniwa wewe uitaki. Bora umwambie else ili aingie sehemu husika ambayo unahitaji. Okay, twende. Sio lazima, lakini nimekwambia kwa sababu kodi ni moja ni fupi. Njoo tutoe hii, tumwambie hivi else nini kinachotakiwa? Kwa maana yake folder lipo. Kuna kitu kinaitwa shutter. Kuna program inaitwa shutter.copy nini? Hilo faili. Tumwambie afanye cut, tumwambie afanye copy. Atufanyie copy hilo faili, atuwekee kwenye folder ambalo tunalihitaji. Folder gani? Andika jina lake, ambapo tunahitaji hapa ni folder la audio. Kwa maana atachukua audio zote ataziingiza kwenye nini? Kwenye faili. Mwisho mwambie tuprintie, kama kazi imeisha, mwambie tuprintie print job done. Print nini? Job done. Mwisho kabisa wa inanima kazi imetimia kupangilia. Na kabla hapo, baada ya hapo tuprintie mafaili yaliyokuwa ndani tuone yamebadilika au ni yale yale. Yani maana yake tuprintie mafaili ya mwisho ambayo yalikuwa ndani. Kwa hiyo njoo tumwambie tuwekee tena hii loop. Tunataka tuprintie tu hayo mafaili tuone je kweli hakuna wavu. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa kuna wavu, si ndio? Au tumwambie afanye check up. Ya, atuprintie wavu. Kwa maana atatuambia hakuna wavu sasa hivi kwa sababu itakuwa imeondoka. Okay, nitaambia wavu, nitaambia ni printie haya, nitaambia print nini? Print file. Kwa maana hapa tunatarajia nini? Atuprintie faili ambalo ni wavu ambalo kwa hapa itakuwa alipo tena kwa sababu tutakuwa kashamaliza kazi. Run, njoo tu run program tuangalie kama kuna kitu chochote kijakaa sawa. Angalia, unaweza kutumia hapo kwenye problems kuangalia kama unakosa kwenye kodi yako kabla huja run. Sio somo, ni maelezo mafupi. Nitaambia run, tunatarajia nini? Audio zote ambazo ziko hapa atazichukua ataziingiza kwenye folder ambayo inaitwa audio, kama lipo atalitengeneza. Kwa hapa kuna folder inaitwa audio, nadhani kuna folder inaitwa audio hapa tulifunguaga ili hapa ataingiza hapa mafaili yote ataingia hapa. Mwambie run, subiri. Utakuta anasema job done. Sasa utaniambia mbona mafaili bado yapo? Kwa sababu kuna kodi moja hatujaiongeza. Kodi gani? Si hapa tunaambia copy, unajua maana copy. Kwa hiyo akachukua copy ya faili. Njoo tuangalie kwenye audio kuna hayo mafaili kaweka, ya kayaweka hapa. Sasa tutaongezea kitu sasa hivi. Kodi gani? Tunataka hapa akimaliza ayafute haya. Utatumia kodi inaitwa, baada ya hapa sikashamaliza copy. Mwambie shuttle, hiyo hiyo shuttle inatumika, unaweza nini? Kuna kodi inaitwa os, kodi ya os hii. Ndani kuna kitu kinaitwa remove, dot remove. Remove maana yake futa kitu. Kwa hapa tunafuta nini? Futa hilo faili. Ila hakikisha ufute baada ya kuhakikisha kuwa data imefanyaje? Imeingia. Usije ukamfutia mtu data zake mkaanza kutafutana. Unachofuta hapa hakiingii kwenye recycle bin, na ndio uzuri wa coding. Unapofungua folder, uko mbele utakuja tusome namna gani unacheza na Excel. Unapoingia kwenye Excel kwa kupitia kodi, mtu hajui kama Excel ilifunguliwa, kwa sababu hizi program unapofungua zinaweka log, yani zinaandika data kwa huyo mtu kafanya hiki, upo eh. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwa njia ya one unatumia code. Njoo tuangalie kwa usifute huko mtu mzee analia unamcheka, kumbe unajua kama kosa ulifanya wewe. Okay. Njoo tuangalie run. Kwa sasa hivi tunatarajia nini? Mafaili ya audio tusiyaone hapa wakati ana print tena. Run. Vizuri, kasema job done, na hapa hakuna tena mafaili ya nini? Ya audio. Kwa nini? Kwa sababu tumeyafuta. Kwa maana nikija hapa nikimwambia asifanye hivi, mwambia print mafaili yote hapa, tuone nini kimetokea. Utakuta mafaili yaliyobaki hapa sasa hivi ni hayo ya kawaida tu, sio tena Ya, acha tuifunge hii code kwa sababu hatuhitaji tena, kwa sababu mafaili yetu tushamalizana nayo, na itafungua tu hiyo job done run. Angalia, kaorodhesha mafaili lakini hakuna faili inaitwa nini, wav dot, faili la sauti aliko hapa. Okay, njoo tuifanye kazi hii kwenye desktop. Tuingie sasa kwenye utendaji kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi. Njoo tutengeneze kwenye nini, desktop. Baadaye tengeneza application yajitegemea. Watu wengi ambao hawajui sehemu nini, hii sehemu hapo unatengeneza motherboard ya code. Maana hapa sasa hivi tayari ushatengeneza motherboard. Kinachofuata baada hapo unaingiza kwenye, unaivesha cover ndio unatengeneza GUI kwa ajili ya watu wa kawaida ambao hawajui coding. Hapa ni sehemu ya mtengenezaji kama wewe, sio sehemu ya user anaona kizunguzungu. Ukimleta hapa ataona kizunguzungu, atakuwa unamsumbua. Okay. Njoo sasa tuingie kwenye desktop tuifanye kazi hapa. Tuchukue mafaili yote ya nani, ya hii nini inaitwa? Inaitwa desktop nini? Hii ni docs Word. Yaani mafaili yote ya Word ayaweke sehemu moja kwenye folder lake, mafaili ya audio ayaweke kwenye folder lake, mafaili kila faili ayaweke sehemu lake, sehemu yake. Njoo tuangalie. Kitu cha mwanzo of course kama tulivyosema, maana hapa kitu cha mwanzo itabidi uprint, uhakikishe kuwa upo kwenye path husika. Kwa hapa sasa hivi sisi tuko kwenye path ya folder ambayo tulipo. Kwa maana yake ili tufanye kazi hiyo hapa natakiwa hii script tuiweke kule kwenye desktop. Tunaweza kuichange. Njoo hapa mwambie os dot, kuna kitu kinaitwa change the directory, maana yake change path ya sehemu niliyopo. Mimi hata hapa niingie, nataka niingie kwenye desktop. Unaweza kuja kwa njia ya, unaweza uka copy folder lolote hapa, mwambie copy as a path, right click, njoo hapa iweke hapa. Kisha toa vitu ambavyo havihitajiki. Hakikisha unaondosha hizi nini escape nini hizi. Weka mara mbili mbili mistari. Kwa hapa sasa hivi tuko wapi? Tunatarajia hapa sasa hivi tutakuwa kwenye desktop. Kwa sababu tumebadilisha direction. Njoo tuangalie tutakuwa wapi. Nitaambia ni printie hii nini? Hii tulipo hii tuione sasa hivi inacheza tuko wapi? Tulipo. Run. Anasemaje? Anasema kwa sababu tumekuja kwa hii inaitwa hii ilikuwa ni kodi ya Excel, hii ni file ya Excel itakiwa hapa kweli toe. Mwisho kwenye desktop, run tena. Utakuta anatuambia sasa hivi upo wapi kwenye desktop, kwa tupo tena kwenye folder hili kwa sababu tumeandika kitu kinaitwa change dir. Kwa unaweza kutumia kodi change directory na inasaidia au inakufanya wewe uhame sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine. Haya masomo ni advanced ya automation, of course yanakuja yako mengi. Kwa watu ambao wanataka kushika mkono katika kila siku, katika kila kitu tutaandaa advanced zaidi ya hii Python ili uanze kutengeneza vitu ambavyo viko, kuna download, kuna vitu kibao watu wametengeneza, utakuwa na wewe uvitengeneze. Kwa hapa nataka anipangilie hizi data zilizokuwepo hapa. Njoo mimi nitafunga hii. Njoo tufungue hizi kazi yetu hii. Hapa sasa hivi tukirun nini kinatokea hapo nadhani? No, tunataka sasa hivi tubadilishe folder inaitwa .docs, kuna code kuna folder, kuna file inaitwa docs na notepad. Tuchukue notepad eti. Notepad inaitwa text, si ndio? Ni text. Yeah, inaitwa .text. Tuchukue mafaili yao mawili tu, tutaweka sehemu yake. Tutaingiza kwenye folder. Folder kwa style hiyo itaitwa nini? Folder hapa itaitwa ni docs, tuite docs. Docs kwa maana document zote zitaingia hapa, au tuingize tuite document kama ile document. Okay, kwa hiyo folder hili jina hili liingize hapa, mwambie tuingize data kwenye folder hili. Njoo tumwambie, njoo tuirun program, maana program itimia, njoo tuangalie nini kitatokea hapa. Run. Anasema os.make dir, anasema faili hapa lipo. Anamaanisha nini? Anamaanisha huyu kuna folder hapa ilikuwepo linaitwa, sio tatizo, sasa tumwambie afanye check up. Hii ina maana kuwa ametengeneza folder ila hii kodi yetu ya check up hapa haijafanya kazi, inamaanisha sijajua kwa nini hajaifanyisha kazi. Mimi nimwambia kama hii path, kwa sababu hapa tujaandika hii. Hapa ilikuwa ni hapa ni audio, na atatutengenezea audio na atakopi faili kuingiza kwa nini kwenye audio. Hii sehemu hii ndio imeleta error hii. Hakikisha, sijajua kwa nini wamefanya hivyo, lakini Windows hii kodi yake inamaanisha hivi: uwezo ukakopi kitu kwenda kwenye folder ambalo lipo. Umenielewa? Lazima folder liwe alipo alitengeneze yeye. Tuendelee. Mwingine ananiambia sasa vipi? Of course hata kama alikuwa alipo sio tatizo, ila style yake ambayo ana copy kuna mvurugano fulani hivi ambao unatokea. Tutakuja tuone huko mbele tukija advanced zaidi nitakuonyesha nini kinaendelea. Nitaambia run, kamaliza. Kaweka hapa sijui, njoo tuangalie kafanyaje. Wow, amazing. Utakuta zile yale mafaili ya docs ilibidi tuyaone eti, ya sio tatizo. Utakuta mafaili yote ya docs kayatoa hapa, yalijazana hapo, si ndio? Tofauti na mwanzo.
Twende kwenye docs tuangalie kaingiza kwenye folder inaitwa document. Open, utakuta kaiweka hapa. Umeona? Unapenda masomo ya programming? Hii ni NK. Lengo letu wewe uwe modern professional. Jaza fomu. Kuna watu wanasema mimi nataka nijifunze coding jamani, napenda coding, nimekufa kwenye coding, lakini hajui wapi anaanzia. Jaza fomu, fomu iko chini kwenye kila video chini yake kuna fomu tunaweka. Jaza hiyo fomu. Umecheleweshwa, umechelewa, kama watu wamechelewa kukujibu, watumie ujumbe, tumeweka mpaka namba zetu. Comment huko chini kama unahitaji somo fulani ambao unahisi ni muhimu tumelichelewesha, comment huko chini tukuletee. Kwa watu wa C, kuna kazi nataka niwape watu wa C kabla sijasahau, sijamaliza hii program. Hii program iko vizuri sana ya Google. Ila kuna kitu kimoja mimi sijakipenda kwenye hii program. Nini? Angalia, imepotea. Mimi naona ingelikuwa vizuri zaidi kama hii program ingekuwa ni always on top. Yani haiwezi kushuka chini. Ukiingia kwenye setting ya hii program hamna hiyo setting. Hebu tengeneza program kama hii ambayo itakuwa always on top. Maana hata kama nikija nikibonyeza hapa, hiki kidude kinaendelea kukaa hapa. Weka option, mtu akitaka anaweka hivyo, akitaka anaondosha. Kwa sababu kuna kipindi nataka niandike kitu ambacho nakiona, lakini hapa nikibonyeza tu focus inaondoka, kwa maana program inaondoshwa. Tunarejea. Hii ni NK, tunataka wewe uwe more than professional. Asanteni.